Bwana, karibu na karibu tena. Sisi bado tuko hewani na tupo hapa sana kuendelea kukujuza wewe taarifa nyingi nzuri na bora, lakini usaidizi wa marefari kwa maana ya VRS, hamna itaje
Football Video Support, FVS.
FVS bwana imeleta shida.
VS shida.
FVS imeleta shida. Sasa sijui tutumie kwa cheo gani? Tutumie kama mwanachama wa klabu ya Simba ama tutumie cheo gani kutambulisha ili niweze kuendelea, kwa sababu aliyezungumza ambaye natamani nimzungumze hapa ni Magoli. Cletus Magoli.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Uliwasikia BMT?
Mimi sisikilizi maneno, mimi naangalia utendaji.
BMT, BMT unawajua vizuri kwenye nchi ni akina nani Katalambula?
Sijali maneno. Sijali. Sawa, lakini
Sio maneno, ile ni taasisi ya nchi.
mimi naangalia ufanyaji kazi. Nalinga ametoka kuzungumza.
Nalinga.
Mfano uwezo ukasema eti timu hii bingwa, inabidi acheze achukue.
Na wewe Nalinga naomba unisaidie.
BMT wamezungumza, lakini wao Simba wamebadilisha
Nalinga sawa. Nalinga unafuata sana protocol, si ndio? BMT ni nani kwenye nchi?
Baraza la michezo la taifa.
Baraza la michezo, manake michezo yote iko chini yao.
la taifa.
Na wao ndio viongozi wakubwa kwenye nchi, si ndio?
Ndio.
Wao taarifa yao liipata juu ya uongozi wa Simba pale.
Sasa mbona bado alikuwa na mapungufu pia hiyo taarifa yenyewe?
Taarifa mapungufu gani Katalambula Yusufu?
Mapungufu alikuwa sasa Nalinga, ukizungumza kitu afu akijafanyika kwenye utendaji unakitafsiri vipi? Wao wenyewe Simba akitoa release letter hapa, kama imetoka kwa Crescentius Magoli wanamwandika ni nani?
Bodi na mwenyekiti wa bodi.
Mwenyekiti wa bodi. Sasa si nani tupinge? Wao wenyewe si wanaenda hivyo na sisi tunaenda hivyo.
Basi taarifa tuiache hivyo hivyo. Tuseme mwenyekiti
Wa bodi.
Maana utaanza hadi kupinga kwamba Mo sio rais wa heshima.
wa bodi.
Wao si ndio wamejipa vyeo na sisi twende hivyo hivyo.
Lakini naona akili kwamba wamejipa.
Watakavyobadilika na sisi tunabadilika.
Wamejipa hivi vyeo.
Sasa klabu si ya wana Simba.
Klabu yao wao.
Yaani watakachokifanya ni cha kwao, si tuhusu.
Si tuhusu.
Okay.
Ni wao.
Sawa.
Wewe ukijiita baba wewe sasa sisi tukupinge nini? Si
Tunaofanya.
Mimi si ninao wawili nyumbani watoto.
umejipa wewe. Basi na wewe mwenyekiti wa bodi.
Okay.
Wanayo bodi yao. Ni wao, ni Simba ni ya kwao.
Wanayo.
Sawa, sasa mwenyekiti wa bodi ya Simba nanitia ukakasi kweli kweli, sababu BMT wenyewe wamekataa jamani.
Mwenyekiti.
Sawa.
Ngoja kwanza, BMT wamekataa nini?
BMT wamesema ni kweli walibadilisha Simba mambo ya kanuni taratibu pale. Kwa hiyo unajua hii issue yote ilitokea pale kwa mzee wetu Mangungu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mimi sijaelewa.
Ndio hivyo nini sasa?
Yaani nini hapo? Yaani BMT wanasemaje kwamba
Sawa, hebu nipeni cheo niende nacho. Nimuite nani?
Mwenyekiti upande wa bodi ya wakurugenzi
Bodi ya wakurugenzi.
sio upande wa bodi
au mwenyekiti wa bodi ya
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba.
ya Simba.
wakurugenzi.
Tumemaliza, sawa.
Simba, yeah.
Kwa mujibu wa Simba na nyinyi hapo wachambuzi. Lakini mimi kwa mujibu wa BMT nitasema hivyo kwa sababu yenu. Sasa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba kwa maana Cletus Magoli amesema kwamba VAR ile ambapo sisi tunaita FVS ina changamoto kidogo, na wataishauri bodi ya ligi ili waweze kunyosha na kuweka sawa.
Sawa.
Unanipata uzuri?
Yeah.
Tafsiri sahihi kwamba mapema kweli kweli maneno yameanza juu ya hii teknolojia ambayo imeletwa kwa ajili ya kusaidia waamuzi na kusaidia pia mpira wetu. Katalambula Yusufu, napenda kwanza na wewe pia kwenye hili jambo.
Video football video support kwamba imeonekana kama ina changamoto.
Yes.
Ni opinion, huwa hatupingi. Kinachopingwa ni fact.
Yes.
Mtu akizungumza fact na wewe ukija kuweka fact mnanyoshana, lakini opinion za mtu hauwezi kupinga. Bad luck ni huyo aliyezungumza hayupo. Kama angekuwepo tungemuuliza, angetupa majibu sahihi na pengine labda tungekubaliana naye. Lakini nikitoka kwenye kauli ambayo ameizungumza yeye, nikija kwenye uhalisia wa kile ambacho mimi nakiona, kuna ukakasi nauona kwenye football video support.
Yes.
Kitu cha kwanza ambacho kimenipa mashaka ni kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Pamba Jiji.
Okay.
Kuna namna fulani sijaelewa kwa nini imekuwa vile.
Okay.
Sisi hatukuwepo uwanjani, si ndio? Kila Wakati mwamuzi anaenda kuangalia, sisi hatukuwa tukiona kile ambacho anaenda kureview.
Nini anakwenda kutazama?
Yes, kwa sababu uwepo wa video support kule barani Ulaya kuna VAR, si ndio? Lakini bado pia ilikuwa inapigiwa kelele.
Yeah.
Na inapigiwa kelele kwa sababu gani? Ikitoa kitu ambacho si sahihi, wapo watu ambao wanakaa wana review, wanaandika statement, wanapeleka, wanatoka wao wanaenda kuzungumza, kutoa ufafanuzi kwamba kweli hapa tumekosea na kadhalika.
Yeah.
Sasa kwenye ule mchezo wa Simba dhidi ya Pamba Jiji, kama yeye atakuja atasema tulionewa kwenye maeneo fulani, hatuwezi kupata uhalisia kwa sababu hatukuona jinsi ambavyo yule mwamuzi ameenda kufanya nini, amereview hilo tukio.
Yes.
Lakini tukirudi kwenye mchezo wa jana, kwa maana Young African dhidi ya Coastal Union, yule mwamuzi alivyoenda kuangalia imetia mashaka. Sijui ni sekunde mbili nadhani uliona.
Na ni kama kwamba alienda kutupa uchafu kwenye dustbin.
Yani kafungua, kaangalia, kafunga, karudi, kaja katoa. Kwa hiyo kuna namna fulani maamuzi yalikuwa sahihi.
Lakini maamuzi yalikuwa sahihi ama si sahihi?
Kwenye maamuzi yote maamuzi yalikuwa sahihi.
Okay. Na hata kwa Magoli alichokizungumza ilikuwa ni sahihi, maamuzi yaliyotoka.
Hata kwa magoli yes ilikuwa ni sahihi.
Sawa, sawa.
Lakini changamoto ni vile ambavyo anaenda kutafsiri. Ujue ile
Changamoto wanavyoenda kutafsiri ama watu hawaoni kile ambacho wao wanatafsiri, sababu wao mpaka wanatafsiri, si wameona.
yani vyote. Kwenye kuona sio mechi zote. Kwenye kuona sio mechi zote. Mechi za kwanza tuliona wao wameenda, waamuzi wamejadiliana, wameshindwa kungamua, wakaenda kwa mkufunzi kuangalia, mpaka watu wakasema kama kibanda cha kubani CD, maneno mengi yamezungumzwa.
Tulikuwa tunaonyeshwa. Yes.
Nilihisi labda hii mechi nyingine hawakuwa wakituonyesha kutokana na kuzua taharuki ya yale maneno. Lakini kwangu mimi naweza nikaungana naye Magoli, lakini naweza nisiungane naye kwa sababu kwenye ku review kuangalia inahitaji umakini sana. Lakini ule mwamuzi vile ambavyo ameenda kufanya, na isivyo bahati pia bado hatukuonyeshwa. Ni mtu tu ambaye alikuwa uwanjani akarekodi. Kwa hiyo nadhani waamuzi waongeze umakini kwenye kureview.
Umakini na juhudi.
Mara nyingi tunaona EPL na baadhi ya ligi zingine mwamuzi anaenda kuangalia kwenye VAR, inamchukua dakika moja mpaka dakika mbili, anairudia anairudia anairudia.
Yes.
Lakini kwa style ambayo ameenda, yani kama mtu ambaye amepelekwa, yani kama unaangalia CD umepeleka mbele, yani vu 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 vu. Sio sawa.
Haya, Faume Nalinga, na wewe maoni yako ni yapi kwenye hili?
Of course alichozungumza Magoli kwa upande wa Simba, of course binafsi naweza nisiungane naye moja kwa moja kwa sababu nikimwacha Magoli watu wengi wamesifia. Yaani Magoli ni mmoja tu, umeelewa? Lakini sio tu Tanzania bali hata Afrika huko, umeelewa? Baadhi ya ligi kwa mfano Kenya nimeona walikuwa wanaonekana kwamba wanatupa hongera tunachokifanya, lakini baadhi ya waandishi kutoka Ghana wapi wapi wanasema Tanzania tuko one ahead.
Yeah.
Unajua Afrika ni nchi chache tu ambazo zinatumia VAR.
Okay.
Ukitoa zile ligi zote za kaskazini, South Africa hawana VAR. Ligi ya South Africa sijajua kama utanicorrect, lakini nahisi South Africa hawana VAR, hawatumii. Wanaotumia VAR ni kule kaskazini. Kwa hiyo ni nchi chache sana. Sisi tumekuja na football video support ni kwa sababu ya pressure ambayo sisi tumejiwekea, lakini hatuwezi kukaa nyuma ya kiteknolojia, umeelewa? Kwa hiyo yeye anapozungumza kwamba ni changamoto ni kwa sababu maybe kesi nyingi zinamuelekezea yeye binafsi, kwa sababu Simba amekuwa muhanga na hii football video support.
Yeah.
Penalty imetolewa kwa ajili yao, kadi nyekundu imetoka dhidi yao, umeelewa?
Lakini nakukatisha pia, zile ambazo zinatoka wewe ukitazama vizuri ni za kuonewa ama ni zina haki ndani yake?
Isingekuwa video support, umeelewa? Simba yeye zile wangepeta, wananufaika, lakini imekuja video support, inaonekana sasa kwamba video support ina support, yes, wewe kadi nyekundu, wewe penalty hapa, afu yote imeenda against yao.
Wangekuwa wananufaika. Okay.
Ingelikuwa hakuna VAR hiyo video support, Simba wangenufaika. Kwa mfano sasa hivi tunazungumzia Duchu asingekuwa na red card, Simba wasingekuwa wameconcede goal mpaka sasa hivi.
Yeah. Okay.
Umeelewa?
Sawa.
Video support imekuja kukandamiza. So kwa namna fulani kama kiongozi anachukia kwamba hii inakuwaje inakuja kuniumiza mimi wakati ingelikuwa kama kawaida mimi hapa ningepeta. Lakini binafsi naamini kwamba ni jambo ambalo dunia sasa hivi ya Afrika wanatupongeza, tunapiga hatua. Nadhani Kuendesha VAR ni gharama kubwa sana, kwa sababu kwenye mechi moja zaidi ya milioni 8 mpaka ngapi huko inahitajika, hata milioni 30 sijui kwa mechi moja VAR, zile kamera uweke engo na nini mpaka FIFA wenyewe wakupitishie, ni gharama kubwa. Naamini kwamba mwanzo hapa anaweza akaitokea sponsor mwingine akasponsor VAR tukawa nayo, lakini binafsi naamini ni mwendo mzuri. Magoli anazungumza hivyo kama binadamu, hata ningelikuwa mimi, haiwezekani kitu kimekuja then naona ndani ya mechi mbili mfululizo vyote vinaniumiza mimi, hii inakuwa sio sawa.
Haya ni mtazamo wa Yusuf Katalambula pamoja na Lalinga Mfaume.
Afu Yanga wamenufaika, lakini wananufaika nayo, umeona.
Yanga hawajalalamika, wamenufaika wao.
Kwa hiyo sometimes kibinadamu pia kwa ushindani, hii imekuja kwa ajili ya Yanga, ndio inaonekana.
Yes. Mbona kama inanufaisha wa jamaa, sisi natuumiza hii.
Yaani umeona hii?
Yes.
Yaani ili hii iende. Kwanza mimi naweka wazi kabisa, kwa mechi ambazo nimezitazama,
Yeah.
hata ile ya Azam, kadi nyekundu ya Aishi Salum Manula na kadhalika, binafsi zaidi ya 90% imetoa maamuzi yaliyokuwa sahihi, zaidi ya 90%. Ila kuna namna fulani wanatakiwa wafanye wale waamuzi, waonyeshe kwamba yes, hii video support imetumika. Hata kama ukaenda ukareview ile tukio ukaliona, usifanye haraka, kwa sababu binadamu sisi, ushaona
Yeah. Sasa si uwepesi ule kaka, watu wako haraka zaidi kwenye maamuzi.
hakuna cha uwepesi, hakuna cha uwepesi. Au unaogopa nalinga masho? Kuna shehe fulani aliitwa ende kusoma dua, kaenda pale kapiga kulallahu kamaliza. Kulallahu ni sura kubwa, lakini yule anasoma dua mbona kawahi kumaliza huyo? Kwa hata ujira anampa kidogo, kumbe kasoma moja ya sura kubwa sana ambayo inamsifu Mwenyezi Mungu.
Kubwa sana. Sawa.
Kwa hiyo hata wale waamuzi ukienda umereview mara kwanza, subiria, jipe muda, review mara pili, nenda katoe maamuzi. Lakini umeenda umerudi, imekuja tena umeenda umerudi. Sasa hata watu tena wataona hapa kuna vitu.
Hatari.
Yes.
Bwana sawa, mimi nimekupata vizuri na Linga Mfaume pamoja na Katalambula Yusufu. Mimi naitwa Cisco, tunaendelea.